Leo nipo Dani Jobs Music, nimewatembelea wa jamaa kutokana na kazi zao ambazo zimetrendi sana kitaani, yani kila kona ni Dani Jobs Music chini ya producer Jazz Beat. Lakini leo tapiga naye mastori mo, tajua anafanyaje fanyaje harakati zake mpaka tunapata mziki mzuri kitaa. E bana, Jazz Beat inakuwaje?
Mambo fresh sana. Fresh.
Au sio?
Fresh fresh.
Mbona kinyonge sana mzee?
Ni kinyonge kwa sababu ndo staili ya uongeaji wangu.
Au sio? Inasemekana kwamba maproducer wengi mnaongea kwa minato sana. Sasa sijui ni kwa nini, au kwa sababu mnakutana na watu tofauti tofauti.
Amna staili ya kuongea, nadhani kila mtu anayo yake, na hii ndio yangu. Alafu leo nina mafua kidogo, kwa hiyo ndo staili yangu ya leo nimekutana nayo.
Sawa sawa. Jazz Beat, niambie mziki mzuri ni upi hasa?
Mziki mzuri ni mziki ambao unatengenezwa studio, ambao kila mtu akiusikiliza ana feel kitu, anasikia ladha ya mziki. Kwa mziki mzuri ni ladha ya mziki ule ambao mtu unausikia una feel kitu ndani ya moyo.
Okay, sawa sawa. Huu ni Jazz Beat. Ni moja kati ya maproducer konki sana hapa town. Ya, ni moja kati ya maproducer ambao kiukweli wamefanya hits nyingi sana hapa town na wanaendelea kufanya vizuri pia. Pia ni moja kati ya maproducer ambao kiukweli wameniinspire sana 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 kuipenda Bongo Flava. Okay, sawa sawa. Jazz Beat. Afro ni aina gani ya muziki?
Afro ni muziki fulani ambao kwanza Afro imegawanyika sehemu nyingi. Ila staili ambayo naizungumzia hapa ni muziki ambao una trend sana maeneo kama Nigeria, nchi kama Nigeria. Na nadhani muziki ambao unasikika sana sasa hizi ni Nigeria. Na unakuta Bongo sasa hivi wengi wanaimba staili hizo. Kwa hiyo ndo huko ninakosemea mimi.
Okay, sawa sawa. Jazz Beat. Inakuwa kuwaje labda umetoka kwenye mahusiano kule tayari ushavurugwa na kuna msanii anataka umtengenezee beat. Vipi ile experience inakuwepo vile vile?
Mimi cha kwanza ujue muziki mimi nimeuanza kabla hata sija na mahusiano. Kwa hiyo kabla sijaanza mahusiano nilianza muziki. Kwa hiyo muziki nauchukulia kwamba ni mke wa kwanza. Kwa sababu muziki ni kitu ambacho niko nacho, hakiwezi kuniacha. Sawa? Mke anaweza kunivuruga, akaamua tu bwana tuachane, au mimi nikaamua bwana tuachane, lakini muziki hauwezi kuniacha. Kwa hiyo muziki yani nikisikia hata nikiwa na stress, mara nyingi nimejitengenezea mazingira hata nikiwa na stress naweza kuja hapa nikafumua beat tu kubwa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo muziki ni sehemu yangu ya faraja. Sidhani kama nikivurugwa huko nje naweza kavuruga kwenye kazi, hapana, sipo hivyo.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo hasa pale anapokuja msanii ambaye labda yuko chini ya kiwango?
Changamoto ni nyingi sana, kuna kumuelekeza kwa sababu naamini kama msanii paka kufunga safari kuja studio anakuwa na kitu, hata kama hajui kuimba, yani unakuta anania sababu anajisikia kabisa mimi najua kuimba, paka anachukua hatua anakuja studio, maana yake ana kitu ndani. Kwa hiyo ni jukumu langu kama producer kumtengeneza. Ni tofauti na ile kumnyanyapaa na kumwambia bwana unanisumbua wewe, nenda bwana, fanya hivi fanya hivi, hapana. Vizuri tunakaga nao chini, tuna changamoto zipo kama kumuelekeza, wengine hawaelekezeki, unaambia bwana imba kii, unakuta naimba hivi. Kwa hiyo tunaendaga taratibu na tunafanya nao kazi, maisha yanaendelea.
Bana, huyu ni Jazz Beat, ni mbaya sana kwenye beats. Anakwambia dakika 20 tu anakuwa amemaliza beats. Acha kabisa, noma sana. Bana, nimekuelewa sana. Na vocal huwa inachukua muda gani? Yaani unapoanza kufanya vocal?
Vocal inategemeana na uchapu wa msanii. Ila upande wa beat dakika 20, vocal mara nyingi waga kwa msanii ambaye unakuta anasumbua, anaweza kuchukua hata nusu saa, saa moja na nusu, ila wengine wanaendaga hadi masaa mawili matatu kulingana na kumuelekeza. Lakini kwa yule msanii ambaye anakuja nyimbo anaijua, ashafanya mazoezi ya kutosha, kwa unakuta ni achukui muda mrefu. Kwa nabaki tu ni upande wangu tu mimi mixing na nini hivyo.
Okay, sawa sawa. Umeongelea mixing. Mixing ni kitu gani hasa?
Mixing kama mixing ni kitu ambacho niseme ni katika mwendelezo wa kutengeneza nyimbo. Unaweza kutengeneza beat ukafanya vocal, lakini huwezi kutoa nyimbo hivyo. Lazima utulie, ubalance kati ya beat na vocal vioane ili upate kitu kimoja ambacho kinaitwa muziki. Unaona? Kwa mixing ni hali ya kubalance zile vocal, anaweza kuwa ameingiza labda zinakuwa na uchafu, zina makelele na nini, kwa kuna kutuliza makelele manini. Mixing imebeba mambo mengi sana. Kwa ujumla ni katika kukusanya yani beat, kwa sababu beat unatengeneza kivyake, vocal anaingiza kivyake. Kwa ni vya kuvikutanisha na vikatengeneza kitu kimoja ambacho kinaitwa muziki.
Kwa vitu kama
Ya, okay, sawa sawa. JAS Beat, naona umeongea madini mengi mzee, au sio? Wewe unawazungumziaje maproducer wenzako? Kwa sababu kuna baadhi ya maproducer unakuta wanavimba au niseme mnavimba, yani ile msanii akija anakosa ule uhuru wa kufanya kazi, shiti nyingi, inakuwaje?
Maproducer hivyo wapo, tena wapo wengi. Sema kikubwa ni kwamba mimi sina hiyo, yani hiyo hali mimi sina. Ila wapo maproducer wanavimba na wapo wengi. Tunakuta mtu ana fan base wake kama ana watu kama 50,000, 20,000, anaanza kuvimba na nini, anajiona yashakuwa mkubwa. Lakini hata kama we ni mkubwa kiasi gani, kumbuka kwamba sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wasanii, kwa hatuwezi kuwavimbia wasanii na wasanii wenyewe hawawezi kutuvimbia sisi, kwa sababu sisi ndio tunawaandaa sisi wenyewe. Unajua ni vitu fulani ambavyo vinategemeana, kwa hiyo inabidi tushikane mikono na tulisongeshe game mbele, tusianze kuvimbiana wala hivi wala vile. Mimi sina hiyo hali kwa kweli.
Nasikia sikia kwamba una beef na BMG Music, kwamba kuna kipindi walikuhitaji ukawavimbia kama mnavovimba maproducer. Sasa sijui ni kwa nini?
Kwanza hilo swala bwana halina ukweli ndani yake, kwa sababu yani BMG wamekuwa kama familia, tumekuwa kama familia moja tukishirikiana. Sema unakuta ni issue ambazo story tu za mtaani watu wanazikuza, zinasemekana na nini na nini, lakini mimi sipo hivyo. BMG naendaga na nilikuwepo kule kipindi fulani, tukafanyaga ngoma na Msaga Sumu, tukafanya mikono pale, watu wakabless na nini, lakini kwa swala la bifu na ugomvi hapana, kwa kweli hakuna. Unakuta tuna stories za mtaani, unajua watu wakiona mpo tu hivi na nini, ukimya mwingi, wanaanzisha maneno mara huyu hivi mara huyu vile, lakini hilo swala lina ukweli ndani yake kwa kweli.
Haina noma. E bane, niko na JAS Beat. Oh yeah, lakini naenda kumalizana naye. JAS Beat, mimi nimependa sana kwa mengi sana uliongea, lakini okay sawa, tunamalizaje mzee?
Kwa kumalizia niseme kwamba nawakaribisha kwanza wasanii wote waje kunitembelea hapa Dan Chops kama nyinyi mlivyokuja, na mapresenter wengine kwanza wasiogope kufanya issue kama hizi. Unajua harakati kama hizi zinakuza game la mziki wetu. Unakuta hata sisi wenyewe maproducer, mara nyingi maproducer hatuonekanagi sana kwenye kamera kama wasanii. Kwa unakuta na sisi inatutangaza, inatutambulisha, watu walikuwa hawamjui JAS Beat ni nani, lakini kupitia Matalent TV leo mnaniona, mtajua JAS Beat ni mtu gani, najua yukoje. Wengine walikuwa wananiambia dao, wengine wananipigia simu, sio akisikia sauti yangu si mimi nikajua bwana wewe ni bonge la mtu, una mashavu, una kitambi, lakini hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana tutangazane na karibuni sana Dan Chops, nawakaribisha, karibuni sana tufanye kazi. Lakini kwa upande wa kunipata, kwa sababu naweza kusema karibuni afu mnamjui mnanipateje. Na namba yangu ya WhatsApp ni 0765 55 59 39. Lakini Instagram napatikana kama JAS Beat, Twitter JAS Beat, Facebook producer JAS Beat. Nadhani hapo utakuwa umenipata kwa ukaribu sana. Kwa nawakaribisha sana.
Nipo Dan Jobs Music. Nimepiga story na producer wa hapa Dan Jobs Music ambaye ni JAS Beats. So Matalent from Matalent TV. Mwendo ni ule ule, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Wiz Daddy sambamba na Lily West from Trending Company.